Yes, naam. Wapendwa watazamaji, wapendwa Watanzania wenzangu ambao mnatizama channel ya Mama Juice. Leo Mama Juice nimekuja na kataarifa fulani hivi. Nimekatoa katika magazeti. Nitakuwa ninatoa baadhi ya taarifa ambazo nadhani tukawa tunaweza kudiskasi kidogo. Na leo tarehe 23, siku tarehe 13 Novemba 13, siku ya Jumatano, nina habari kutoka gazeti la Mwananchi la leo ukurasa wa 6. Kuna taarifa inasema kwamba, wananukuu, wanawake watumia skanka kujitibu msongo wa mawazo. Wanawake wanatumia skanka kujitibu msongo wa mawazo. Taarifa hii imeandikwa na mwandishi wa Mwananchi aitwaye Elizabeth Edward, na nitaisoma taarifa hii kama ifuatavyo. Sitosoma yote, ila nitasoma pointi ya msingi ambayo ningependa kuwajulisha. Dar es Salaam. Uchunguzi uliofanywa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA umebaini wanawake ndio wateja wakubwa wa dawa za kulevya aina ya skanka, ikidaiwa huitumia kupunguza msongo wa mawazo na kujistarehesha. Hayo yamebainika wakati wa operesheni iliyofanyika katika kipindi cha Oktoba na Novemba mwaka 2024 iliyowezeshwa kukamatwa kwa kilo 687.32 za skanka na kilo 1 ya hashishi katika eneo la Goba jijini Dar es Salaam, zikiwa zimefichwa ndani ya nyumba ya mtuhumiwa. Skanka ni jina la mtaani linaloitambulisha bange yenye kiwango kikubwa cha kemikali ambayo inaitwa tetrahydrocannabinol, THT kwa kifupi, ikilinganishwa na bange ya kawaida. Kwamba hii skanka wenyewe bange ni mmea ambao ndani yake una viambata. Mimi naongea kulingana na taarifa sasa za kitabibu na taarifa za kisayansi kwamba mmea wa bange una kemikali ambavyo ni mimi naita kwa Kiswahili ambao sijui ni fasaha sio fasaha, wanaita viambata, vipo zaidi ya 400, lakini kimoja ambacho kiko more active na ambacho ni ndio kipo kwa wingi kabisa na ndio ambacho kinaleta zile hisia za uvutaji, hicho kiambata au hiyo kemikali kwa kifupi inaitwa THT. THT ndio ambayo ina define bangi ni nini. Sasa ukikutana na bangi ambayo ina kiwango kikubwa cha hii kemikali, wameipa jina skanka. Huku kwetu mapolini ambako hii mimea inajiotea tu bila hata ukulima, hiyo ina aina hiyo ya bange inaitwa bubu. Ni mmea ambao unakuwa na kiwango kikubwa cha ile kemikali, na ile kemikali ipo katika fomu kama nta hivi. Sasa ukikutana na hiyo dawa, na mara nyingi kwa huku ni ile mimea ambayo haina mbegu, ni kama dume fulani hivi. Kwa hiyo ina kiasi kikubwa, sababu kiasi kikubwa cha ile inaenda kukaa kwenye mbegu. Kwenye majani sio kiasi kikubwa sana, kwenye mbegu ndo kuna kiasi kikubwa sana cha hii kitu THT kwenye hiyo nani mmea wa bangi. Sasa ukitaka, anyway, pointi kubwa ni kwamba hii THT ndiyo dawa ambayo inaleta madhara kwenye kilevi cha bangi. Sasa kutokana na hii taarifa na mimi kuendelea kusoma kama alivyosema Kamishna Jenerali wa DCE Aretas Lyimo alisema hayo jana na kuongeza kuwa uchunguzi uliofanywa na mamlaka hiyo umebaini kuna ongezeko la matumizi ya dawa hizo za skanka. Na katika uchunguzi wetu ambao tulifanya kwenye vijiwe, saluni na maeneo mbalimbali, tulibaini watumiaji wakubwa wa skanka ni wanawake. Kuna ambao tulizungumza nao na hata mimi nimezungumza, yani huyo kamishna amezungumza na baadhi ya wanawake na kukiri kwamba wanatumia skanka, na sababu kubwa wanasema wanaitumia skanka katika hali ya kujistarehesha, lakini kikubwa ni kupunguza mawazo unaotokana na msongo wa mahusiano. Lakini nyepesi nyepesi nyingine ni hawa wadada wanatumia katika shughuli zao za utafutaji usio rasmi. Shughuli za utafutaji za kinadada zisizo rasmi ambazo zinachosha huwafanya wengi kutumia skanka ili kupunguza uchovu, kuondoa nishai ya kazi na kuongeza ujasiri, sababu kazi za kinadada ambazo sizo rasmi nyingi zinafanyika maeneo ambayo kidogo ni hatarishi na nyingi zinafanyikaga usiku. Kwa hiyo si ajabu kukuta akina dada wengi katika miji mikubwa ndio wanaongoza kutumia hichi kilevi cha skanka. Mwanzoni walikuwa wanavuta sana sigara, lakini sasa hivi sigara hawavuti, wanavuta hii skanka. Hii habari ya kusema kwamba eti wanatumia kwenye kuondoa mawazo, sijui msongo wa mahusiano, wala si kweli. Maisha ni magumu, watu wamekata tamaa, wameamua kutumia miili yao katika utafutaji. Sasa skanka inatumika kama kilevi katika hizo shughuli zao za utafutaji ambazo mimi ninahisi. Na ndio maana sasa hivi Dar es Salaam kiukweli, wadada wa Dar es Salaam ukiwaangalia sana usoni, da! Halo, haya matumizi ya skanka haya. Sasa hivi kugombania daladala wadada ndio namba moja, yani ndio wenye nguvu kuliko wakaka. Dar es Salaam sasa hivi mdada sio kumjibu jibu ovyo, anaweza kukupasua yani. Matumizi ya skanka, alafu hawavuti kama sigara, wenzao wanaweka kwenye chai, mzigo unachemshwa kwenye chai, wanakunywa kwenye chai, wengine kwenye supu. Wakitoka zako aka kapendeza mwenzio. Skanka hiyo jamani. Kile ni kilevi kama vilevi vingine. Mbaya zaidi, serikali yetu na sheria za Tanzania haitambui. Ukikutwa nayo wewe utadili na sheria tu, sheria itachukua mkondo wake. Wadada punguzeni skanka. Sasa watu tutaoa vipi kweli? Unaenda kuoa mdada kichwani kumejaa skanka za miaka 4 5. Kesi za kumwagiana maji ya moto msishangae zikawa nyingi. Na sisi tunaopenda kulala huku tunakoroma. Jiangalie sana. Ukiona tu bebi wako anakuwa mkali kupitiliza, hem mchunguze kikombe chake cha chai. Hashishi ni ile nta ya skanka. Maana skanka si ina nta. Ile nta ikikusanywa ile inakusanywa inakuwa nyingi, inakuwa kama kidonge hivi. Alafu kile kidonge kile kinachomwa. Alafu ule mvuke unavutwa, ndio hashishi. Lakini yote product yake ni moja. Wanatafuta THT iliyopo katika vile kwenye hashishi au kwenye skanka. Wadada wa Dar es Salaam mnatumia skanka kwa kiwango kikubwa. Ndio maana ukiingia kwenye starehe sasa hivi ama piano watu wanacheza kama wamevurugwa. Unashangaa huyu mbona ameshuka glasi ile pale hivi kweli, pombe yake, pombe ile tu ndio inomfanya arukeruke namna ile, amechangamka mara sita. Kumbe kashakunywa chai ya skanka mzee. Balaa sana. Usije ukaomba kukutana na mdada amekula skanka afu ndo mko kwenye mambo yenu. Utajuta kuzaliwa. Asanteni jamani, siku nyingine.